Ya kuja kwako. Tunapaswa kuwa watu wa kutenda haki. Wewe unaonaje wewe ni mwanaume Mkatoliki na unadhulumu watu? Tena wengine, hii tutasoma. Wale ambao tumeajiri watu. Sikilizeni Kumbukumbu la Sheria, Deuteronomy chapter 24. Kama kuna mtu anakutegemea kwa mshahara na wewe ikifika ni kumlipa mshahara unamzungusha kwa sababu hakuna kitu anaweza fanya, bado anahitaji ile kazi, hawezi acha kazi, kwa hivyo atavumilia na unayo mfukoni. Mshahara wake unayo mfukoni na huwezi lipa mtu kwa wakati. Iko kwenye Biblia. Deuteronomy chapter 24 verse 14 and 15 inasema hivi. Wewe ni manager, unatakiwa ulipe watu. Lakini kwa sababu hakuna kitu wanaweza kufanyia, you are the powerful man there. Utawakalishia mshahara wao mpaka nyumba zao zinafungwa. Wanateseka, watoto wao waendi shuleni. Hii ingewishi kama magavana wangekuwa wamekaa chini. Niwape neno kidogo.
Watafute.
Kweli, nisaidie baba tu watafute.
Sawa.
Mtu unakaa Manasu, anakaa miezi mitatu, wengine hawana mishahara, lakini yeye mshahara wake umefika, watoto wake wanakula, mambo yanasonga, lakini kuna mtu hajapata mshahara wake kwa kazi ambayo amefanya. Biblia inasema hivi kwenye Kumbukumbu la Sheria 24 mstari wa 14 na 15, usimdhulumu kibarua maskini na mhitaji, au Mwisraeli au mmoja wa wageni wanaoishi katika miji yenu. Kila siku kabla jua halijakuchwa mlipe ujira wake wa siku hiyo, maana yeye ni maskini na huo ujira ni tegemeo la moyo wake, ili asije akamlilia Mwenyezi Mungu nawe ukawa na hatia. Hata kama ni mfanyikazi wa nyumba, naambiaga akina mama, mshahara siku yake imefika, mpe mshahara wake. Unapomtesa mtu kwa haki yake ambaye ni jasho lake, itakuletea matatizo wewe na hutajua. Ndio nakutaka watu huku unanyanyasa mtu hauelewi, alafu huku unaenda mambo yamekwama. Unajaribu vitu haviendi. Unajaribu vitu haviendi, unaanza kusema wameniloga, wameniendea. Kuna mtu amekuendea. Huku nyuma umefanyaje? Dhuluma ulizopanda utavuna huku. Mbegu kama mbegu ina principle tatu. Mbegu yoyote. Principle ya kwanza ya mbegu inasema upandacho ndicho utakachovuna. Na kila mtu kile apandacho ndicho atakachovuna. Utavuna ulichopanda. Utavuna ulichopanda. Bwana Yesu ndiye mchungaji mwema, utavuna ulicho. Huwezi panda maharagwe ukavuna mahindi, haitawahi fanyika. Huwezi panda mti wa mchungwa ukaenda kutunda pale ndimu, haitafanyika. Upandacho ndicho utakachovuna. Ukidhulumu utavuna dhuluma. Ukitenda mema utavuna mema. So tunapaswa tuangalie mambo ambayo tunayafanya. Je, wakati yatakuwa yanatufikia sisi ni wakati wa kuvuna matunda, tutakuwa tayari? Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah,
Wakina baba, hamjambo?
Jambo.
Kuna watu hata tunadhulumu wake zetu kwa tendo la ndoa.